Yeah man guys, nimeamua nikutembezea hadi maeneo ya Dandora. Tuko na fundi wetu hapa hivi. Jo, ni aje fundi?
Awazi wazi mtu wangu ni aje?
Uko fiti?
Aliko fiti alhamdulillah, nashukuru mtu wangu jo.
Sasa leo tumekaa mkutembelea mayouth wa Dando.
Bana,
Wajieleze ni nini wanapitia huku kwa mtaa.
bana.
Unajua kama wajajieleza, hakuna vile wale wasee wataona vitu zenye mimi nawaambiaga pale ni ukweli.
Aha. Kweli kweli mtu wangu.
Ukweli. Kwa hivyo ningetaka waeleze situation ya Dandora vile tuko.
Aha.
Vijana wa Dandora vile wako.
Aha.
Wewe pale umetoka, unaweza taka nini?
Aha.
Hebu jiongee bro.
Kwa manze, kwa majina naitwa Dennis Kariuki Odor, Bobraka ama Rasta ndio wananiitanga hivyo. Mimi msee nimezaliwa Kibera, but kwa saizi mtaani ni Dandora.
Jo.
Hapa Dandora msee wangu, Dandora manze kuko fiti, lakini sasa noma yenye iko ni ile rada yenye vijana wananga shughuli. In fact naona msee kama mimi saizi mimi ni fundi, niko na ile skill ya kushona viatu. Hiyo skill nilipata after mimi kushikwa na kushikwa for 3 years Naivasha maximum prison. Hapo nikafundishwa story na nilibambwa tu manoma tu ziukuanga mingi na story fulani nikaenda nikafundishwa mambo ya leather art and designing.
Ulibambwa na noma gani? Ukasomea huko.
So nikaresume to Dandora kama nimeshakuwa mtu tu fiti.
Jo.
Niko tayari kufanya kitu yenye mimi najua. Since manze nijue nikuwe na ile idea ya kufanya kitu yenye najua, marada mingi kama kunyonga mtu, kuibia mtu ama kuleta commotion kwa mtaa, siku hizi mimi nadeseanga. Okay, hii shughuli yangu mimi hupiga nilianza tu juzi juzi after mimi kurudi Dando. Unaona unacheki ile iko ile skill yenye niko nayo hapo, unajua bado ninatumia tu minor items, sindano, uzi na kisu, vitu mob zinakosekananga. Unaona?
Kwa hivyo unaweza taka nini na nini bro yangu?
Manze mimi nasema nikiweza pata mastripla hizo mastripla zio kuanga zile mambao wenye za kuingisha za kuvutia kuundia viatu mpya cherani, unaona? Capital ya kubai mangozi, marangi, at least manze job itakuwa bigi na bado nitafundisha vijana wa Dandora shughuli ya kupiga. Unaona hii kampuni itakuwa kubwa na the more keki inakuwa kubwa, watu vijana wengi nitawafundisha, naweza nikawafundisha kazi ya what I know, kudesign mabag, kuunda masharpshooter, unaona? So ile kitu yenye mimi ningesema kuhusu mtaani Dando, vijana wengi wenyewe hawana mboka, vijana wengi manzee wanajipatia hope kwa kutumia madre, unaona? Sikupenda kwao, ni kukosa tu shughuli, unaona? Lakini tena mimi nasema kama kijana tu yeyote hana kazi yoyote na bado ni ka YouTuber sana, bado wasaidiwe kwa kufundishwa kazi zozote za mkono, hata kushona manguo, kuchora, unaona? Yaani kazi ya plumbing, bado hizo ndio kazi yenye ziko siku hizi maofisini. Jua wase wananga mboka siku hizi. Mimi nasemanga tu 844 ilifundishanga wase kutumia log table na calculator, lakini kwa ground manze vitu ni tofauti tena. In fact manze vijana mtaani bado wako na talent, ukuta majamaa wako wanajua kusema mapoint. In fact msee kama mimi ni msemo.
Naweza takaje? Hawa si wanaweza taka kukusikia juu bado nilisikia hapa kwa mtaani wewe ni mbeard.
Manze
Wewe ni mbeard kuchapa hiyo ngoma ni vile hauna support, si ni kweli?
mimi nasema mimi ni Dancehall King, ndari kuna farebeta ya otena Isaya, ndari kuna farebeta ya otena Isaya, akina Isaya, nakime Isaya, moto jijo faya mina ban kama waya, leo rima epini madeza di ngware ngware ndani wameshona, ukikosa siji sare sare dundo za sikika kutoka Dandora, rona mafanso wameshona mpaka ule mama pale ni madem ndana beka na machali ndani ya toja, semkembeli yele powa ungesonga, mos mos kama yina nadhani ajachoka, hapo mko squeeze ni powa ungesonga, biklado mingaro, mbona ujangara, umejipaka fia ndio maana umeparara, oh nikusaga jabana njugu karanga, oh kula kama mbuzi ndio kose kulala ni Bobraka the Dandora boy. Manze big ups manze kwa kututembelea, mko na dream tu fit.
Siku zote. Jo. Unataka support gani bro? Unataka hii biz yako iongezeke ikuwe big? Unataka nini? Wewe tueleze ndio mseme yako pale nje.
Ha, mimi nilikuwa nikidaisha tu mtu wangu kama nitapata singa mashini cherehani kubwa, nipate mangozi, nipate mastripa za kuvuta viatu mpya, kampuni itaguri kwa bigi na bado nitafundisha YouTuber wa Dandora home kujua hiyo radi manze.
Leo nini unadai? Anaweza come through. Jo. Jo, siku zote tumefurahia kuwa na wewe hapo kwa station na ningetaka uwapatie namba ya simu vile wanaweza come through na support wakupatie support.
Wagwan. Okay. Bobraka manze, ukitaka kunipata mtu wangu, mimi nitawachia tu namba yangu ni 0 0103 534 934, 0103 534 934. Kama kawaida ni Bobraka, wananispell kama Dandora Bo.
Vuka na maboy wenye wanafanya crime hapo Dando na mademu wanatumia drugs, utawaambia nini hapo nje?
Aha. Kitu cha kwanza, ile kitu vijana wanafanya crime kwa sababu wanakosa job. Unacheki, lakini vijana cheki fingerprint manze.
Fiti.
Hii fingerprint zina differ, yangu na yako haifanani, si ndio? Most High Jaja akituumba alitupatia tofauti nini? Alitupatia talent tofauti tofauti, hakutuumba bure.
Jo.
Try to identify your potential manze. Angalia talent yako unzo kadu nini, unaona? Au sasa hii fingerprint hukuanga nini?
Kuzombo.
Hukuanga sahani yako. Changamka mtu wangu jo.
Siku zote tumefurahia bro kuwa na wewe.
Wa.
Jo, tunajua si wata come through, watawa support.
Haina ngori, haina ngori.
Jo, muendelee hivyo hivyo. Na hii kazi yako soon itakuwa bigi.
Manze mnafanya wa wa Alhamdulillah.
Bora tu kuwe na faith. Mimi najua kila kitu itakuwa fiti. Ndio kazi yake wase.
Aha.
Kama mnaweza come through bado mumuongezee kazi jo, itakuwa fiti juu. Naona msee akijituma na anafanya kazi fiti. Kazi yetu ni kusaidia wasee na kuambia wasee pale nje kwa mtaa crime si fiti. Mkam through hizo vitu zenye mwaitisha mumpe na God bless sana. Wasee mnaona vile mayuto anajituma. Unaona saizi ni ma project zingine bado wanafanya. Yeah, kuna makuku bado. Yeah. Naona kuna machicken bado, hiyo ndio base yenye wanaweka makuku. Yeah. Hivyo wasee wakapata support hii project ikuwe big, hizi manyumba ziongezeke. Wako kama kuku mingi zitakuwa fiti juu watakuwa wanaweza jisaidia na watakuwa wanaweza support wasee wengine hapo hivyo. Yeah, so unaona hiyo nyumba vile ni big. Lakini haina mamifugo mingi. Yeah, bado wako na madusha hapo hivyo. Kwa hivyo wangepata support hapo hivyo. Hapa hii base ni kubwa sana, unaona hii space ni kubwa sana. So unaona nyumba zingine ziko empty. Kwa hivyo hizo nyumba zingepata makuku zingine wangeweza kujituma. Unaona nyumba ziko empty. Ya bado wako na kasungura hapa hivyo. Hizo nyumba ziko empty za chini, hawana makuku. Kwa hivyo wasee, hii ni bata imelalia. Hiyo ni bata. Kwa hivyo mnge come through ingekuwa fiti, msupport hawa kama vijana watafanya kazi. Yeah. Manyumba zingine nikiona hapa naona ziko empty, zinataka bado mfugo zingine ziongezeke hapa ndani. Yeah. Mbona hizo space vile ni kubwa. Kwa hivyo hii space wanaweza wakaongezea ma vitu zingine bado wanaweza fanya vitu big. Yeah. Kwa hivyo kama kuna msee yote mwenye anaweza come through itakuwa fiti. Yeah.